Safari ni salama, tutafika salama. Kiongozi wa safari yetu ni Yesu mwenyewe.
Kuanzia mchungaji kiongozi, mchungaji msaidizi, baraza la wazee na mashemasi wote wa kanisa hili ambao wameona kwamba leo hii tarehe 16 mimi Jane wa Joshua nisimame kukuletea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wasiofahamu, Jane wa Joshua ndio jina langu. Nimeokoka na mpenda Bwana Yesu na niko mbele zako. Usimtazame Jane wa Joshua, wewe lisikie lile neno ambalo liko mbele zako upate kulitenda hilo. Amina. Amen. Naomba niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakubariki, ninakutukuza. Wewe ni Mungu mkuu, mtenda miujiza, hujawahi kubadilika. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tunakualika tena masaa haya na majira haya ambao watoto wako tunaenda kusikia maneno yako. Ninamwomba Roho Mtakatifu akae mwalimu mkuu kwa watu wako na kwangu pia, akatufundishe, akatuelekeze. Mioyo yetu ikae tayari kupokea, masikio yetu yakae tayari kusikia, na nafsi zetu zikae tayari kubadilika. Katika jina la Yesu nalibariki neno hili na kila mmoja mkononi mwako, nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Somo letu siku ya leo linasema hivi, kichwa cha somo: matendo yana nguvu au sauti zaidi kuliko imani pekee. Matendo yana nguvu au sauti zaidi kuliko imani pekee. Yule msomaji wangu tafadhali, naomba tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo tulichosoma kinatueleza namna Ibrahim, Biblia inasema yeye ndio baba yetu wa imani. Mtu wa kwanza kuonyesha imani kubwa sana kwa Mungu alikuwa Ibrahim, na ndio maana akafanyika kuwa baba yetu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani ya Ibrahim ilionekana ikiwa ina matokeo mazuri baada ya Ibrahim kuchukua hatua ya kusikia na kutenda. Kuchukua hatua ya kusikia na kutenda. Tumesomewa pale kwenye hiyo Mwanzo 12 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Tunaambiwa Mungu akamwambia Abrahamu atoke pale kwao, atoke pale alikozoea, atoke pale kwa wazazi wake, atoke pale kwa marafiki zake, aende sehemu ambayo Mungu atamwambia. Abrahamu haikumtaka tu ama imani kwamba yeye awe amesikia aishie hapo, lakini kitendo cha kumwamini Mungu anayesema na yeye kilimfanya Ibrahim achukue hatua ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kile kitendo cha kutoka kwake kile ndicho kilichokuwa kinaleta matokeo. Kitendo cha kutoka pale aliko ndio kilichokuwa kina nguvu ya matokeo mbele yake. Ndio maana nimekuambia somo ni matendo yana nguvu zaidi ama sauti zaidi kuliko imani peke yake. Ibrahim alikuwa na imani, alikuwa anamwamini Mungu, lakini matokeo yake au mabadiliko ya maisha yake yalitegemea sana pale ambako atachukua matendo ya imani, matendo ambayo yanaambatana na imani anayoiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu akatoka. Biblia inatuambia alipotoka Harani alikuwa na miaka 75. Ukifuatilia Biblia, miaka 75 Ibrahimu hakuwa na mtoto. Ibrahimu alikuwa na mke wake tu. Ibrahimu anaahidiwa kuwa baba wa mataifa mengi wakati hana mtoto na ana miaka 75. Mungu anamwahidi atoke kuanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya Ibrahimu kwa Mungu ilimfanya kweli atoke, aende kule, afanye hatua nyingine, aonyeshe matendo kwamba anamwamini Mungu, lakini anakwenda kutenda Kile ambacho amekisikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ninataka kuonyesha kwamba jambo lolote ambalo unalisikia kutoka kwenye madhabahu ya Mungu, ili uone matokeo yake, unapaswa utende. Fanya hatua nyingine zaidi, usiishie kusikia tu peke yake ukaacha wengine wafanye. Na ndio maana kuna matokeo ambayo hutaona kwenye maisha yako milele, au utamtazama mwenzako uko naye humu ndani anakwenda akibadilika, kwa sababu kuna vitu anavifanya, hakukaa pale pale akasema mimi nilimwamini Yesu, niliongozwa sala ya toba, nikamwamini Yesu, kwa hiyo nimeokoka. Swala la kumwamini Yesu na kuokoka peke yake haitoshi, inatokana inakutaka wewe uonyeshe matendo ya imani ili Mungu afanye pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alitoka akaenda sehemu nyingine, na Mungu anatuambia baraka za Mungu za baraka za Ibrahim hazikuanzia Harani, zilianzia kule alikokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akaitwa baba wa imani mkubwa, kwa sababu katika uzee wake Biblia inatuambia Ibrahim alikuwa na mtoto mmoja. Mungu alimpa baraka ya mtoto mmoja ambaye katika kawaida yeye ameshaahidiwa na Mungu kuwa baba wa mataifa. Kuelewa lugha ya Mungu, Ibrahim ilimtaka vile vile imani yake, lakini azidi kusikia sauti ya Mungu kwamba amemwambia atakuwa baba wa mataifa. Sasa Mungu amempa mtoto mmoja katika ahadi ambayo Ibrahim anatembea nayo. Ghafla Mungu anamwambia mtolee sadaka mtoto wako wa pekee. Kitendo cha Ibrahim kusikia hiyo sauti, kuamini ndani yake kwamba ni Mungu anasema, akaenda kumtoa. Biblia inatuambia kwamba pale ndipo Ibrahim, Mungu akaanza kumhesabia haki yake. Haki yake ilitokana na matendo yake. Haki ya Ibrahimu haikutokana na imani aliyonayo. Kwa hiyo siku zote kama uko hapa na unamwamini Mungu kwamba ipo siku atarudi kwa ajili ya kuichukua kanisa. Haji kuchukua kanisa kwa sababu tu una imani uliipokea kwa sababu ulihubiriwa. Utakuja kuchukuliwa kwa sababu ya haki yako ya Mungu unayoishi nayo hapa duniani, na haki yako itatokana na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba unapokuwa umemwamini Mungu peke yake, unapotembea na imani peke yake, imani peke yake isipokuwa na matendo, Biblia inatuambia hiyo imani imekufa. Maana yake kumbe nguvu ya imani inatokana na matendo. Nguvu ya imani inatokana na nini? Na matendo. Usipokuwa na matendo, imani yako imekufa. Hata kama ulimkiri Kristo, imani yako inakuwa imekufa. Yakobo 2 mstari wa 14 mpaka wa 19. Lakini nafikiri msomaji wangu nenda kabisa mpaka 26. Maliza hapo. Yakobo 2 mstari wa 14 mpaka wa 26.
Nitasoma Yakobo 2 sura ya 14 na kuendelea. Neno nasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke hu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahim hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pasipo na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yalitimizwa yaliyonena, Ibrahim alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu Yule kahaba naye je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Amina. Naomba nirudie mstari wa 21 na 22. Msomaji, kuna sehemu pale alipishana napo. Je, baba yetu Ibrahimu akuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, sio pasipo. Imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake kwa njia ya matendo, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Kwa hiyo imani ya Ibrahimu ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Ukiangalia pale mstari wa 14, Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ndio maana nikasema imani peke yake haiwezi kukuokoa. Nikasema imani iliyoambatana, mtu anaokolewa na haki aliyonayo. Ili uokolewe kwamba jehanamu isiwe sehemu yako, haki yako itakuokoa. Lakini haki hiyo inatokana na nini? Biblia inatuambia haki ya mtu inatokana na matendo yake. Ndio maana Ibrahim alihesabiwa kuwa mwenye haki kutokana na matendo yake pale alipochukua hatua ya kumtoa mtoto wake kumweka madhabahuni kwa ajili ya sadaka, maana Mungu alimwambia. Imani haikuishia tu kwamba Ibrahimu amwamini Mungu kwamba Mungu anataka mtoto wake nimtoe sadaka Isaka, lakini mimi namwamini Mungu kwamba kweli Mungu amesema. Je, baada ya kumwamini Mungu amesema, nini kinafuata? Kilimtaka yeye kumtoa mtoto, aonyeshe lile tendo ambacho Mungu anataka kuona matokeo katika hicho. Kaonyesha lile tendo, Biblia inasema akahesabiwa kuwa mwenye haki. Kwa hiyo tendo alilolifanya Ibrahimu lilimletea haki na sio imani peke yake. Biblia inasema, je, wewe ukiwa na imani peke yake inakusaidia nini? Ndugu yako amekuja kwako ana uhitaji, au wewe washuhudia moyoni mwako kwamba yule mtu ana njaa, yule mtu hana mavazi, yule mtu hana nini, lakini amekuja kwako, yawezekana kaja kwako, lakini akilinganisha na yeye mko tofauti. Kuna namna ambavyo mtu wa Mungu unatakiwa uone zaidi, uone kile kitu ambacho yule mtu anacho, imani ulio nayo ndani yako, mwenzako ama ndugu yako anataka kuona kwa matendo yako kwamba huyu kweli ni mtu wa Mungu. Sasa amekuja ana njaa, amekuja hana mavazi. Biblia inasema akatoka akiwa uchi, akiwa hana riziki, na maana yake ameondoka na njaa yake. Ukamwambia nenda uwe na amani, nenda nyumbani ukaote moto. Yaani hiyo imani yako anaiona wapi? Yaani ataondoka hata asikumbuke wewe kama ni mtumishi wa Mungu huku nyuma, kwa sababu kuna lile hitaji ambalo angetamani wewe uonyeshe imani yako kwamba umeona uhitaji wake ukamsaidia, ukashindwa kufanya hivyo, ukamwambia aenende zake. Hapo nimezungumzia kwamba liko ndani ya uwezo wako na umeshindwa kumsaidia muhitaji wa namna hiyo, bado watu waendelee kuamini kwamba wewe ni mtu wa imani. Biblia inatuonyesha kwamba kila mtu mwenye imani ndani ya Biblia, imani yake ilionekana na nguvu zaidi pale matendo yake yalipoonekana. Ibrahimu imani yake ilionekana kwa sababu alifanya kumtoa mtoto wake kwenye madhabahu ya Mungu. Lakini tukiendelea pia tunaambiwa kuna huyu Rahabu ambaye alijulikana kama kahaba. Kilichompelekea Rahabu kujulikana kama kahaba ni matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo matendo ya ukahaba aliyoonyesha yule, watu wasingesema huyu kahaba. Tunakutanaga na watu barabarani, sisi tunaokwenda kule mjini, ukirudi usiku, kuna njia ya karibu na ubalozi wa Ufaransa, wanataka kutokea Leaders Club. Ukirudi usiku kama umechelewa, utakutana na wadada ambao mavazi waliovaa, namna ambavyo wanajisemesha kwa watu, unajua kabisa huyu mwanamke ni kahaba. Ni nini? Matendo yake, anavyoonekana yeye, anajulikana huyu ni kahaba. Kwa hiyo moyoni mwake, nje ya matendo yake, nje ya mavazi yake, usingejua huyu ni kahaba, lakini matendo yake yametufanya tujue kama huyu ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Kama kahaba anavyoweza kujulikana kwa matendo yake, na mtu wa imani atajulikana kwa matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishia kwamba niliongoza sala ya toba nikaamini, hiyo peke yake haitakupeleka mbinguni, kwa sababu haki ya Mungu inamuingiza mtu kwenye ufalme wa Mungu, na haki ya mtu yoyote inahesabiwa kwa matendo. Biblia haijatufunika, imetuambia kabisa ya kwamba Ibrahimu alihesabiwa haki kutokana na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tendo lake kubwa lilikuwa kumtoa sadaka. Lakini Rahabu huyu huyu pia baadaye alikuja kuhesabiwa haki, huyu kahaba. Biblia inatuambia pale pale kwenye tuliposoma hapo Yakobo, ikatuambia pia alionekana mwenye haki Kwa nini? Kwa sababu alionyesha matendo ya imani. Walipotumwa wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi, huyu kahaba aliwaficha wapelelezi walipotaka kuuawa, ambao ile nchi ilishaahidiwa wana wa Israeli wanaenda kuimiliki. Kwa hiyo Yoshua akatanguliza watu, watu wameenda kukagua ile nchi, wanatafutwa sasa, yeye akawaficha. Alihatarisha maisha yake kwa sababu wangekutwa wale watu angekufa, lakini yeye alijua hawa watu ni watu wa Mungu na kwamba wamekwenda na ujumbe wa Mungu, wamekuja kupeleleza nchi, lakini mwisho wa siku hii nchi lazima iangamie. Ahabu kwa kuitafuta haki, matendo ya imani aliyofanya ni kuwaficha wale watu, na baadaye aliwaokoa maisha yake. Biblia inatuambia alihesabiwa kuwa mwenye haki kwa kuwa aliwaficha wale wapelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio imani tu ya kuamini nyinyi watu wa Mungu, lakini watu wa Mungu wanataka kuuawa. Nini alichokifanya? Ni hatua ya imani kwamba nawaficha na waweka mahali hao watu wakiokolewa tu hao, najua na mimi nitakuwa na kuokoka. Twende pale kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 6. Kitabu Yoshua sura ya 6 pale, ukianza mstari wa kwanza kwenda mbele, Biblia inatueleza namna ambavyo Yoshua anapewa maelekezo na Mungu. Anaambiwa Yoshua, wewe utawapanga watu kwa namna hii. Kuna watu watapiga tarumbeta, kuna watu watabeba sanduku. Mnapokwenda kuivamia ile ngome ya Yeriko, mtafanya maelekezo haya. Yoshua anaambiwa na Mungu. Yoshua akawa msikivu. Baadaye anakuja kuleta taarifa kwa wale watendaji sasa, kama mimi niliposimama hapa ninakwambia neno la Mungu, ili wewe sasa uanze kuona matokeo ya neno hili, uishie kusikiliza hapa ukaondoka, hilo linakuja kwako. Lakini siku zote ukitenda sawasawa na neno la Mungu, lazima Mungu atakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Na haki yako inatokana na utendaji wako wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Yoshua akawapanga watu, Yoshua akawaelekeza watu, wale watu nao wakataka kusikiliza. Walipotaka kusikiliza, wakachukua yale maneno, wakamwamini Yoshua, wakatenda kama Yoshua alivyosema. Mungu akawaambia siku ya kwanza mpaka ya sita mtazunguka na sanduku mara moja, alafu mtarudi. Siku ya kwanza mpaka ya sita maana yake ni mara sita, lakini siku ya saba mtazunguka na hilo sanduku mara saba, na watu wakiwa wanapiga matarumbeta, na baada ya mara ya saba watu watapiga kelele. Anaambiwa Yoshua, na Yoshua anawaambia watu watende kama Mungu alivyofanya. Kwa hiyo sio kumwamini tu Mungu, tunahitaji kusikia kile ambacho Mungu anasema, alafu tunahitaji kutenda kile ambacho Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo maana nikasema kwamba matendo yako wewe mtu wa Mungu yana nguvu zaidi ama yana sauti zaidi kuliko ile imani yako peke yako. Bwana asifiwe. Kila mmoja hapa ameokoka, lakini ili itokee siku mchungaji amesimama hapa akasema tunamtenga fulani, sio kwa sababu imani yako uliomkiri Yesu ilikuwa mbaya, ni kwa sababu kuna sauti ya tofauti imetokea haifanani na aliyeokoka. Kuna matendo yametokea hayafanani na mtu mwenye imani hii tunayo sisi. Hapa kwambia jua kabisa kwamba matendo yako wewe yana nguvu zaidi ya kukutambulisha kuliko sauti, kuliko imani ambayo umeibeba ndani yako. Kila mmoja hapa haonekani, lakini kila mmoja ndani ana imani. Tumesoma maneno ya Mungu hapa, tunaambiwa kwenye kitabu kile cha Yakobo pale sura ya 2, tunaambiwa onyesha imani yako na mimi nikuonyeshe matendo. Huyu mtu mwenye matendo alijua kabisa kwa matendo yangu mtu atanitambua kwamba mimi ni wa imani ipi. Lakini pia wewe mwenye imani utatuonyeshaje? Ukichukua hatua ya kutuonyesha, maana yake umechukua hatua ya matendo tena, si ndio? Ukichukua hatua ya kutuonyesha, umetuonyesha hatua ya matendo. Lakini ukibaki na imani peke yake, matendo hauna, hiyo imekufa tena, hesabu kabisa kwamba hauna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haki ya mtu yeyote ile inatokana na matendo yake anayoyatenda mahali popote pale alipo. Bwana asifiwe sana. Na zote huwezi ukawa na imani hivi hivi kama huwezi kusikiliza. Kama uko hapa unasikia neno la Mungu, alafu kumbe uko hapa usikilizi, upo tu hapa. Na ndio maana kuna watu maisha yao hayabadiliki, wako vile vile kila siku. Toka umeokoka, tukiuliza na mwaka wangapi, na miaka 3, na miaka 5, na miaka 10, haubadiliki. Yaani umekuwa kama mtu ambaye hajaokoka au umeokoka jana. Kwa sababu kumbe ukiingia kanisani uko na umbo tu hivi, kusikia hausikii, kwa sababu imani ya mtu huja kwa kusikia, lakini sio kusikia kila kitu, bali kusikia neno la nani? Neno la Kristo. Warumi 10:17. Msomaji wangu nisomee pale. Warumi 10:17.
Tasoma Warumi 10:17, neno nasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yaani kama unasikia hapa tuko tunapeana neno la Kristo, ukisikia vizuri ni imani yako inajengeka. Hata mimi siku niliyookoka sijaokoka okoka tu, ni kwamba nilisikia neno la Kristo likihubiriwa, alafu baadaye nikaliamini. Kwa hiyo chanzo, jambo la kuamini kwangu kulitokana na kusikia. Kwa hiyo nilisikia, baadaye ndio nikaamini kwamba Kristo anaokoa, Kristo anasamehe. Nilisikia hivyo, lakini baada ya kusikia kwangu nikaokoka, pale bado haijanihesabia mimi haki kwamba tayari mbingu inanihusu. Nina hatua nyingine zaidi. Wewe ambaye umeokoka miaka mitatu, miaka mingapi, hata ambaye umeokoka wiki iliyoisha, kuokoka tu pale, usione kwamba jina lako ulivyosema liandikwa mbinguni, limeandikwa halifutwi. Huwa inafutwa kila siku, kwa sababu haki yako inatokana na matendo yako. Unaishije baada ya kuokoka? Unakuja hapa kama kuja kwenye Jumapili kama wengine, maana leo walevi nao wako kanisani, leo makahaba wako kanisani, watu wa namna yote wako kanisani. Kwa hiyo usijipitishie haki kwamba uko hapa kanisani. Haki yako inatokana na matendo yako. Je, unaishije? Utumishi wako wewe ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anatuambia hivi ya kwamba kwa sababu sisi tayari tumeshamwamini Bwana Yesu. Mwingine anajua baada ya kuamini Bwana Yesu Mungu atafanya kila kitu kinachonihusu mimi. Lakini kwamba Biblia imetuambia kwamba kila mmoja ili aweze kula chakula anapaswa kufanya nini? Kufanya kazi. Kumbe kula chakula sio tuwe na imani tu, tunatakiwa tufanye kazi. Sawa? Kufanya kazi ni kuonyesha matendo yako kwamba unajituma kufanya kazi ili upate kitu kutokana na kazi yako ili uweze kula chakula. Kama watumishi wa Mungu akina Paulo walikuwa wanamtumikia Mungu na bado walishajua ya kwamba pasipo kufanya kazi hakuna kula, na walikuwa watu wa imani, inawezekana zaidi ya sisi hapa wanamwamini Mungu kuliko, lakini bado walijua ili nibarikiwe mimi, ili niweze kula mimi, nahitaji kufanya kazi. Bwana asifiwe. Lakini watu wameokoka wamekaa tu, yaani mtu afanye kazi, alafu mtu mwingine hana kazi lakini anachagua kazi, mtu huyo. Na ndio maana ndani ya kanisa huyu mtu haonekani kama yupo, anaonekana kama amekufa, kwa sababu tunapojadili habari ya kufanya kazi pamoja na kujenga ufalme wa Mungu, huyu mtu hawezi kufurahia. Tunasema habari za ujenzi, eti jengo halijafunikwa, mchungaji anajisikia vibaya, jengo halijafunikwa. Mtu ambaye hana kazi yoyote, hiyo lugha ya hajafurahia mchungaji, yeye haelewi hajafurahia kwa nini, kwa sababu hata cha kutoa pia hana. Nini, amekaa tu hana kitu. Lakini hata kwenye ufalme wa Mungu kuna kazi za kufanya. Ndio maana kuna ujenzi, tunatazama huko hatuelewi, kuna ujenzi kule nje, kuna vitu mbalimbali tunaambiwa wachungaji leo anaenda sijui wapi, tunaelekezwa tena. Tunaambiwa sijui kwaya anataka kufanya nini sasa hivi, tunaelekezwa tena. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna kazi ambazo zinahitaji nini? Pesa. Alafu wewe ufanye kazi. Kwa hiyo akitangaza mchango wa kanisa, wewe unakukwaza. Mchango wa wanakwaya, kanisa lile limezidi. Mchango wa mtu amefiwa, wewe unasikia kichefuchefu kwa sababu hauna kitu cha kutoa. Lakini ahadi za Mungu ndani ya Biblia zinakutaka wewe utoe, na kwenye kutoa ni lazima wewe ufanye kazi. Wewe umesha, mimi nimeokoka, mimi nina imani nitakwenda mbinguni. Nimekusomea hapa haki ya mtu ili uweze kuingia mbinguni, uhesabiwe wewe unafaa kwenda mbinguni. Haki yako inatazama kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa matendo yako unafanyaje ndani ya kanisa? Na ukishindwa kushiriki vitu vya kanisa, unaweza ukawa na matendo yako ya tofauti. Badala ya matendo ya kutiana moyo kwa kazi ya Mungu tuende wapi, utakuwa na matendo ya kuvunja watu ndani ya kanisa moyo. Hivyo kila siku hii mchango nyinyi mnaionaje? Hivyo kila siku wao wanasema hela hela, nyinyi mnaonaje? Kwa hiyo kuna wengine wana migomo baridi, hawatoi tu. Sio kama ana. Hatoi tu. Kagoma. Huyu kaamua kugoma, na ukimfuata sana jibu utakaolipata utahisi kwamba anataka kumjengea babako nyumba, kumbe anataka kumjengea Mungu. Mwisho wa siku unatakiwa wewe kama mtu wa Mungu ulijua neno la Mungu na utembee katika hilo. Kama baraka zipo katika kumtolea Mungu, unapaswa wewe umtolee Mungu. Mungu aliposema alikuza ahadi yake kuliko jina lake, alikuwa na maana ahadi za Mungu ziko ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu ziko ndani ya neno la Mungu. Ukitaka kuona matokeo ya ahadi za Mungu alizoziahidi, tenda kama neno la Mungu linavyosema. Yawezekana umekaa na jirani yako hapa, mnasali wote Samaria, mchungaji wenu mmoja, ibada zenu za wiki zinajulikana. Inawezekana na zoni yenu inaeleweka, mnasali zoni moja, lakini kuna mtu ana prosper hapa, anafanikiwa kiasi kwamba unajiuliza, kwani wewe unasali wapi? Kwani wewe unafanya nini? Uweni mbali zaidi. Huyo mwenzako zaidi ya imani ulio nayo pamoja na wewe, mwenzio kaenda mbele zaidi, imani yake anaonyesha kwa matendo, kwa kufanya Shangaa na ukimjadili sana utashindwa kumuelewa, lakini nenda mbali zaidi, jiulize, mimi nafanya nini? Sasa Mungu anambariki huyu mtu kwa sababu najua huyu mtu ana mambo mengi ya kufanya, na hasa kwenye ufalme wake ana vitu vingi vya kutenda zaidi ya yake aliyo nayo, anabarikiwa na vitu vingine, lakini umekaa ufanye kazi. Mimi nimesema asubuhi, nasema tena kwamba mimi nafanya kazi mjini. Kwa hiyo ninapotembea mjini sasa hivi, mpaka nikasema ukishawishika siku nyingine hauna kazi ya kufanya, labda macho yako yanaweza asione Kinzudi kimefungiwa kama kisiwa. Mimi siamini katika hilo, magari yako mengi tu sasa hivi. Toka, hebu nenda katembea huko nje ya Kinzudi, tazama vijana, mbona kuna watu wamekaa mahali wanafanya kazi mpaka unajiuliza hao vijana mbona wanafanana na Wasamaria? Hao mama mbona wanafanana na Wasamaria? Kwa nini sisi hatuoni hivi vitu ambavyo wa mataifa wanaviona na wanafanya? Na wamejua kabisa kwamba kwenye baraka zetu ni kule kwenye kutenda kazi, wanafanya kazi wanafanikiwa. Sisi tunataka kufanikiwa na kazi ya kufanya. Hebu nenda kaangalia wengine, pata wivu wa kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine mtu mpaka unalala, unachelewa kulala, unawaza kwamba leo hii Jumapili naenda ibadani, lakini mtu anafikiria kwamba kesho naenda ibadani sawa, Jumatatu ni siku yangu ya kwenda kazini, anafanya kazi Jumatatu hiyo, anarudi mchana, kama yuko na ibada atafanya ibada, lakini kama ana vitu anajua kabisa hivi vitu vina matokeo mbele, anajiongezea muda wa ziada wa vitu vya kwake kwamba nitafanya vitu vya kuajiriwa, lakini baadaye nitafanya vitu vya kwangu. Natafuta nini? Mtu mwingine atasema wewe umeajiriwa unahangaika na nini? Lakini kwa sababu hujaelewa ya kwamba wapi wanataka kufika, na hilo jambo linawafanya watu wakwame, waishie hapo. Sasa ukikaa tu ukasema nimemwamini Yesu, hatutasikia sauti yako, hatutaona matokeo yako, kwa sababu nimekwambia kwa kuonyesha matendo yako ndipo tutakusikia fulani ni nani, fulani ana nini, kwa matendo yako umechukua hatua kwa kiasi gani kufanya haya mambo mengine. Tesalonika wa pili 3:10 mpaka 12 ndio inayosema yeye asiyefanya kazi na asile. Mle ndani ukisoma utaona hicho kitu. Lakini pia neno la Mungu linaonyesha watu wengi sana ambao walionyesha kwa matendo yao imani walio nayo kwa Mungu wakaona matokeo. Hapa tunaambiwa habari ya imani ya Musa. Waebrania 11:24 mpaka 25. Hebu nisomee pale. 11:24 mpaka 25 Waebrania. Waebrania 11:24 mpaka 25 pale.
Waebrania 11:24 na kuendelea, neno linasema: kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa alitazamia hayo malipo.
Amen. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, tunaambiwa Musa toka akiwa mdogo mdogo kuchukuliwa na binti Farao, binti wa mfalme. Kwa hiyo ameenda kukulia kwenye kasri ya kifalme. Nilitoa mfano hapa asubuhi nikasema Isaac ni mtoto wa mchungaji wetu, lakini toka mdogo hajawahi kujua kama mchungaji ni baba yake. Akawa amechukuliwa analelewa pale katika ikulu ya Magufuli. Amekuwa na akili zake timamu, sasa yupo kwenye ikulu ya Magufuli. Alafu watu huku pembeni, Magufuli hajamwambia, lakini watu huku pembeni wakamweleza, wewe Magufuli sio babako, babako yuko hai, anaitwa Sabuni. Wakati mwingine akatamani kuona hata picha ya babake anayeambiwa ni babake. Akionyeshwa ile picha, moyoni mwake ameshakataa, na wakati masikio yake ameshasikia, atamani kuendelea kusikia hizo sauti kwamba baba yake ni fulani. Yeye anachojua baba yake ni Magufuli, na Magufuli anamtreat kama kuwa ni mtoto wake. Kwa hiyo maisha yote ya kifalme yako pale, amekataa. Lakini kwa kujua, mtu mwingine anapojua ya kwamba hapa nilipo pamoja na kwamba kwa ufalme, lakini kuna miungu iko hapa, watu hawamwabudu Mungu aliye wa kweli. Kwa babangu kule kuna Mungu wa kweli. Anakataa, anasema sasa nimekuwa mtu mzima, kumbe hapa sio kwa babangu. Anatoka pamoja na kwamba kujua watu wa Mungu wako wanapata mateso, wanapata shida, wanapata tabu kwenye nchi ile ile, na yeye mtu wa Mungu yuko ndani ya kasri pale Anaishi maisha ya starehe. Alisema iwe na isiwe, mimi sio mtu wa kasri hii, mimi ni mtu wa taifa lile, mimi ni Mwebrania, nitatoka. Yaani imani yake ilimfanya achukue hatua zaidi, atoke kwamba pale sio kwake, na pale alipokuwa, hata kama alikuwa ni Mwebrania, lakini aliikataa ule Mwebrania wake, akaamua kukaa kwa Misri. Hukumu iliyokuwa inawajia wa Misri na yeye ingemkuta, lakini kwa sababu alitambua hicho na alimwamini Mungu wake, hakuishia kumwamini tu, akajua kabisa kwamba huyu Mungu wangu anapatikana kule kwa Waebrania wenzangu, na atoka, anaacha vitu vyote ambavyo alikuwa anavipata pale kama fedha, vitu vizuri ambavyo wewe leo usingeweza kukubali, lakini ilihitaji imani, kwa sababu huyu naye alimwamini sana Mungu. Kwa sababu hapa kuna watu ambao wanamwamini Mungu, lakini katika vitu vidogo tu, tenga kitu hichi hapa, unaweza ukatoboza upande wa pili. Mtu anaanza kupiga hasara bila kujaribu. Kwa amekaa pale pale, yani anahesabu hasara kwanza, asemi kwanza niingie. Lakini ukifuatilia watu wote waliofanikiwa, kila mmoja alithubutu. Ibrahimu anaahidiwa kwamba utabarikiwa, lakini alithubutu kumtoa mtoto ambaye ndio ilikuwa chanzo cha taifa kubwa. Alithubutu kumtoa. Kwa hiyo matokeo ya nini nikitoa hapa, nini kitatokea? Hilo ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Siku za nyuma kuna mtumishi mmoja alikuja hapa, Pastor wa Magomeni, anaitwa nani? Yes, Pastor Kanengo. Alikuja hapa akawa anahubiri kipindi cha umisheni. Kipindi cha umisheni alikuwa anahubiri hapa. Yule pastor alihubiri, alafu tukatamani sana siku nyingine aje, na mchungaji amesahau, lakini alituambia siku atakuja, sijui siku gani aje atufundishe. Tulikuwa tunafundisha utoaji. Ilikuwa semina ya umisheni lakini ni utoaji. Akafundisha yule mtu. Nilikuwa nachelewa kutoka kazini, lakini nakuja yani nije nisikie anasema nini. Na ile Jumamosi ya mwisho nikajitahidi niwepo nisikie mwanzo mpaka mwisho. Yule mtu baadaye akasema tunatoa sadaka. Zile sadaka zile za kumconvince Mungu afanye ndio tunazitoa. Mungu anisaidie na Mungu anitendee. Nakumbuka siku ile ndio nilitoa sadaka ambayo sijawahi kutoa mpaka leo. Sijui yale mahubiri, unaona imani huja kufanya nini? Kwa kusikia. Kwa hiyo nilisikia kwanza neno la Kristo. Siku ile ndio nilitoa sadaka kubwa, sio fungu la kumi. Alisema sadaka. Nikatoa sadaka kubwa siku hiyo. Nini kitakuja kesho sijui. Sijaongea na Joshua mimi, lakini mimi ndio nilisikia Joshua hakuwepo hapo. Nilisikia mimi. Kwa hiyo jambo la kufanya ilikuwa mimi ndio nifanye. Nisimshauri Joshua naenda kufanya nini, kwa sababu yeye hajasikia. Imani iliyojengwa kwangu ilitokana na mimi kufanya nini? Kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unayesikia sasa hivi hapa, ni jukumu lako wewe kuitendea kazi hiki unachokisikia. Jambo la kuthubutu ni wewe umesikia nini madhabahuni. Usitaki kumsikia mtu mwingine anasema nini. Wewe umesikia nini madhabahuni, na hiko ndio kitende. Hapo ndio Mungu atafanya. Tukatoa sadaka siku ile. Nini kinafuata sijui. Jumamosi, yes, tukamaliza. Jumapili tukafanya ibada, tukamaliza, tukaondoka nyumbani. Jumatatu naenda kazini, Jumanne naenda kazini. Sikuwa na mtu ninayemdai, lakini kuna mtu alikuja ofisini, mimi nikiwa nimetoka nje ya ofisi, ananitafuta sana. Amenitafuta kila sehemu. Kwa hiyo mimi kitendo cha kuingia ofisini, kila mmoja alikuwa umetafutwa na fulani, umetafuta sijui wapi, umetafuta sijui wapi. Ameondoka yeye, ameondoka. Wakati natoka hivi naenda ofisi nyingine fulani hivi, yule jamaa nakutana naye, alafu yeye akafurahi, nafikiri mimi nampa hela, kumbe yeye ndo ananipa hela. Bwana Yesu asifiwe. Akanipa hela nyingi siku ile. Alafu na mimi nikasema, namkumbuka yule pastor. Lakini ukiniuliza mpaka leo kwa nini sijatoa sijui. Ila siku ile nilisubutu. Nilisubutu kwa sababu nilisikia kwa akanipalia makaa ya moto. Nikasema nataka niende kutoa. Nikapewa kiasi kikubwa ambacho nikajua kabisa kumbe ile sadaka ya jana ilikuwa inamgusa Mungu. Sasa wengine katika mazingira hayo ya sadaka ya kuthubutu sana, wenzetu wanaita sadaka ya kujimaliza, kwa sababu watu waga wanaogopa kutoa sadaka. Sasa kuna kipengele cha sadaka ya kujimaliza, kuna mahali kipo. Na siku hiyo ukienda, watu wanajua kabisa ni sadaka ya kujimaliza. Nitarudije? Anajua Yesu. Anakwenda anatoa sadaka yake ya kujimaliza. Hicho ni kitu ambacho nakisikia kipo, ila sijawahi kushuhudiwa na waliotoa sadaka ya kujimaliza nini kilitokea. Lakini sadaka ya kujimaliza wa kwanza aliambiwa Ibrahimu, ile ilikuwa ya kujimaliza. Sara ni mzee sana. Alafu akaambia mtoe huyo huyo mmoja, mtoe. Ibrahimu lazima alikuwa ameondoka kimya kimya kama mimi nilivyoondoka kimya kimya. Simwambii Sara, shughuli itakuwa sio ndogo. Alafu nimwambie Joshua ni shughuli inakuwaje. Kwa hiyo kuna mambo magumu ambayo Mungu akikuelekeza wewe, unatakiwa wewe utende bila kuwa na hofu. Kuwa na uhakika tu ni Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa tu na imani yako ukasema nimeokoka, niliongoza sawa sawa na sabuni, unabaki na historia za kuandika kwenye.
Yesu hakuhesabia haki kwa sababu uliongozwa sala toba na zaburi. Kuna watu waliongozwa na bado wanatengwa vile vile, wamesahau ule mwongozo walioongozwa sala ya toba, wakasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako lazima iwe na sauti kubwa kutokana na matendo. Biblia inasema na kwenye alama mbalimbali. Ndio maana nikasema kwa nini imani, matendo yana nguvu kuliko imani, ama yana sauti kuliko imani. Nikatoa mfano nikasema kuna taarifa huwa zinatolewa kwenye redio. Taarifa inapotolewa pale, kuna mtu yuko pembeni, hii taarifa inataka asikie mpaka kiziwi, asikie mpaka sijui mtu asiyesikia kabisa asikie. Kwa hiyo anawekwa mtu pale pembeni pale anafanya hivi. Hapo nataka nikuonyeshe kwa nini imani ina sauti, kwamba yule ni kiziwi asikie hata kabisa, lakini kwa njia ya vile matendo yale, eti na yeye kiziwi anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yalivyo na nguvu, matendo yalivyo na sauti kubwa, kukujua wewe umebarikiwa na Bwana ni namna gani unatenda kwa Bwana na Bwana anakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuza ahadi zake, unaposema neno la Mungu ndio ahadi, Mungu anasema kwamba jaribu kwa kunitolea uone kama sitafungua. Hiyo si ni ahadi tayari. Jaribu kwa kunitolea uone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Sasa wewe umekaa tu unataka baraka za Mungu, kazi ufanye, hata kumjaribu Mungu haumjaribu. Kwenye kila kitu wewe haupo. Na mshangaga Mabresi hapo unamwambia wewe mama wa ajabu sana. Kuna rekodi zake anazo hadi mimi sijui anazifanyaje hizo rekodi. Anavyoziongeza, anavyoziandika sijui. Sasa ukitafuta kwenye rekodi zile anaweza kasoma rekodi tatu zote haupo. Unajiuliza huyu yuko kanisani? Hapa hapa. Kinachoongelewa anasikia, mafundisho anasikia. Mwisho wa siku anasubiri tu aje kuonekana ni msharika wa Samaria, lakini eneo semwa kwa habari ya madhabahu inasemaje? Sasa tuzungumze kwamba Ibrahim aliambiwa na Mungu kwa habari ya kumtoa mtoto. Sasa wewe unazungumzwa, unaelekezwa namna ya kufanya kutokea madhabahuni. Kama ni Joshua, maelekezo yanatokeaga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye analisema lile ambalo ameelekezwa na Mungu wake, akwambie wewe kanisa, wewe kanisa unatakiwa utekeleze, lakini kwenye kusikia hapa hapa, kwa sababu huna mpango wa kufanya, basi hauelekezi. Biblia inatuambia kuna sehemu kuna mfano wa watoto wawili, mmoja alisikia hajafanya, mwingine hakutaka kusikia, lakini alifanya nini? Alifanya. Aliyehesabiwa haki ni yule aliyefanya, lakini hakutaka kusikia. Huyu aliyesikia hakufanya wala hakuhesabia tena haki, akaonekana huyu ni mpuuzi, hana akili. Lakini kwa mwanzo ukisikia baba anasema huyu mwanangu ananisikiliza sana, lakini hakujua kama anasikia, anaishia kusikiliza, hana hatua ya kufanya. Huyu aliyeona haya maelezo yako yanamkera, masikio yake yanamwasha, kesho asubuhi masikio yanamsumbua, anaamka anakwenda kufanya. Ukija kwa kuuliza ripoti jioni, unakuta huyu mtukutu wa kusikia ndio ametenda. Ghafla ukampenda yule aliyekuwa mtukutu wa kusikia. Kwa hiyo ukiona kwamba huko mahali hapa unakuwa unasikiliza kila siku neno la Mungu linapokuelekeza kufanya, wewe ufanye. Uwe na uhakika ya kwamba Bwana Yesu akirudi imani yako utashangaa haina kitu. Ndio maana Biblia inasema imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Siku zote matendo yana nguvu au sauti zaidi kuliko imani peke yake. Ndugu yangu mpendwa, nikusihi tujitahidi sana maisha yako yampendeze Mungu, lakini na wanadamu wanaoona matendo yako, unaweza kusema Mungu haoni, lakini wanadamu wanakuona. Na wakikuona ndio wanakujali. Yule naye ameokoka, yule naye anakwenda mbinguni, basi mbingu itakuwa kubwa sana, maana hata mimi nitakwenda. Yaani anayesema hivyo na yeye mlevi. Kwa hiyo anajaribu kuweka nafasi yake na yeye mbinguni, kwamba yule kama anaenda mbinguni, basi na mimi nakwenda mbinguni, huko kwa tutakutana. Sasa mbingu haiko hivyo. Wenye haki ndio mbingu watakaoiona, ni wenye haki na wale ambao wanapimwa kwa matendo yao. Haki ya Ibrahimu ilipimwa kwa matendo yake. Haki ya kahaba Rahabu ilipimwa kwa matendo yake. Maana unasema kwa nini kahaba ghafla akahesabiwa haki? Matendo yake aliyoyaonyesha kwa watumishi wa Mungu yalimpima kabisa kwamba huyu anastahili kuwa pamoja na walio haki. Maana ilipokwenda kuangamizwa ile nchi, yule aliokolewa na familia yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matendo yako ya imani ambayo utaishi, utaamua kuyaishi kuanzia leo hii, unaweza ukaokoa na ndugu zako. Unajua kuna wakati unaweza kusema mke wako au mume wako haelewi ama abadiliki kwa sababu haoni wokovu wako uko wapi. Matendo yako ni yapi? Watoto wako wamekuwa watukutu kanisani hawaji kwa sababu wewe mama mwenyewe kule nyumbani shughuli yake na baba, watoto hawaelewi. Hawa ni walokole kweli? Wakija hapa hawaelewi, yaani wakimsikia mchungaji anahubiri wanaanza kulifaa nyumbani. Nyumbani, maisha ya nyumbani na hapa tofauti. Kwa hiyo watoto tu wanaanza kupima kwamba kule Wala nisihangaike sana, kwa sababu hata hao wanaokwenda kule pia mbingu sio ya kwao, maana maelekezo yanayotoka na maisha wanaoishi huku sio yenyewe. Ndugu yangu, nikutie moyo, hakikisha kabisa kwamba imani uliyoipokea haishii kwenye imani. Unahitaji kuwa na matendo, na matendo yake sio wewe utumishi unaofanya kwenye eneo fulani. Kuna mfano wanakwaya wanaimbaga hapa, kuna wanakwaya huwa wanaimbaga hapa, huduma walioichagua kanisani ni kwaya tu, huduma nyingine yoyote hawahusiki, yoyote hawahusiki. Yeye ni kuimba, kaamua kutambulika kwamba yeye ni mshirika wa Samaria kwa sababu anaimba. Lakini mbinguni hata waimbaji pia wataenda, kwa sababu wataenda kuhukumiwa, yani hukumu yao ipo, kwa sababu hata mwanzo yule malaika mkuu aliyeasi alikuwa kiongozi mkubwa wa kuimba na anaimba kiasi kwamba leo waimbaji bado hawajafikia viwango vyake, lakini alipoasi tu mbingu haikuwa ya kwake. Kwa hiyo kuishia tu na huduma hiyo umetembea nayo, lakini hutaki kukua, hutaki kubadilika, hutaki kufanya matendo ya imani, watu wakajua yule ameokoka. Nimesema hili kanisa lijulikane ni kanisa, sisi Samaria tunajua ni kanisa. Akipita mgeni hapa anaweza asijue, kwa sababu pale nje hamna msalaba mkubwa, lakini mahali popote unapokwenda ukikuta msalaba, hata mtoto mdogo anasema lile ni nini? Kanisa. Na ukikuta mwezi na nyota tunasema lile ni nini? Msikiti. Kuna vitu wameviweka pale tunaviona. Sasa wewe kuna nini ambacho tukuone? Kwa sababu wewe ambao umeokoka na yule ambaye hajaokoka mnafanana tu, cha zaidi kwako ni kipi? Yesu wakati anaondoka alitengeneza wanafunzi akasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Alikuwa anawatuma kwamba imani mliyoipokea kutoka kwangu haiishi hapa, ili watu wawatambue ya kwamba nyinyi wa imani hii, nyinyi wa ufalme huu, tokeni na nyinyi mkahubiri Injili kwa kuponya wagonjwa, mkapoza wagonjwa, kwenye kufanya kutangazia watu habari njema, waambieni watu habari njema, kama yeye alivyokuwa anahubiria watu habari njema. Alitaka watoke watu watambue kwamba wale ni wa Yesu, kama alivyokuwa anatambuliwa ya Petro. Petro alikuwa na kielele mpaka aliigiza mwendo wa Yesu. Nini alitaka kuonyesha kwa matendo imani aliyomwamini? Sijamwamini Yesu tu, hadi kutembea mimi kama Yesu. Yaani sisi hapa sio kumwamini tu Yesu, tutembee kama Pastor Sabuni anavyotembea haraka haraka. Kwa hiyo Petro yeye alienda mbali zaidi, akaona mimi mpaka kutembea kama Yesu. Aliposahau wakati wa adha kuu, yeye akasahau kama yeye ni wa Yesu. Lakini hata kama alisahau kama yeye si wa Yesu, kwa maneno yake akasema hapana, mimi si wa Yesu. Lakini wanaomjua kwa Yesu akasema hapana, wewe hata kutembea kama Yesu. Kwa hiyo ushahidi wa Petro ulitokana na matendo yake kwamba yeye ni wa Yesu. Sasa wewe watu wakisema wewe si wa Yesu, watakubali tu wewe si wa Yesu. Lakini wanaojua matendo yake, yule tunayemuonaga pale kwa mtenda anahubiri, yule tunayemuonaga anatembelea wasiojiweza, yule tunayemuonaga anawasaidia wasiojiweza ndani ya kanisa, anawaona kwa macho mawili na anawasaidia, yule ni mtu wa Mungu. Mungu anamtumia sana yule mtu, mpaka tufike kitengo cha kusema yule Mungu anamtumia sana, ni kwa sababu tumeona matendo yako, wala tujaona wokovu wako. Hapa kila mmoja hapa kaokoka, kwa sababu kila mmoja, wangapi wameokoka? Mikono juu. Kila mmoja hapa ameokoka, kwa sababu kila mmoja anakumbuka aliongozwa sala toba, akajua baada ya kuongozwa sala toba akamaliza. Nikwambie ndugu yangu, wokovu hauzoeleki, na wokovu toka ulipookoka haijakuhesabia haki ya mbingu yako. Haki ya mbingu yako ni matendo yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku. Kwa hiyo hapa hakuna ku apologize wala kucompromise na Mungu kwamba mimi niliokoka siku nyingi, sasa hivi nimeshakuwa mzee, mbinguni nitaenda. Wewe kuwa mzee afu uendelee kulogaloga uone kama mbingu utaiona. Wewe kuwa mzee alafu usiwaelekeze watu kwenye njia inayofaa, alafu uone kama mbingu utaiona. Hukumu inakusubiri tu, kwa sababu haki ya mtu inatokana na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, natamani sana kuona kanisa linabadilika. Watu, swala la kutengwa tengwa, swala la kuhubiriwa mambo mabaya hapa sio mahali pake. Hili ni kanisa la watu ambao wanakwenda mbinguni. Yaani tuko hapa, mikakati yetu ni kwenda wapi? Mbinguni. Ndio mikakati ambayo tunaifuma. Yaani tuko hapa kila siku ni kupeana utaratibu na sheria, tukumbushane kwamba mbingu yetu iko hivi na watu watakao kwenda wako hivi. Ndio tunafundishana hapa ili tuende mbinguni. Ambaye hajui hilo ni mtu mgeni ambaye anamhitaji Yesu, kwamba akisikia injili kama hii anasema niko tayari kubadilika leo. Huyo ndio tunataka tumuombe Mungu kwamba amsaidie abadilike. Lakini wewe umeokoka una miaka mingapi? Jamani wewe, tumeambiwa tuna mchango fulani tulete. Mimi sitoi bwana. Mimi siwezi bwana. Basi Mungu akupe hata hekima ujue hata namna ya kuzungumza. Namna hata kuwakilisha ili tujue mwenzetu kweli kabanwa. Lakini kuna kubanwa unajitahidi hata 2000 kwamba tuko pamoja. Swala la una shilingi ngapi hilo la kwako wewe na Mungu wako. Ila wewe onyesha kwa watu wenzako hivi, kwa sababu sisi wanadamu tumepewa kuona kwa matendo.
Sawa? Mungu ndio mwenye nguvu ya kuona zaidi ya hapo. Kwa hiyo unaweza kukaa hapa tukafanya mambo yote hapa ya kijamii yote ambayo unastahili kufanyiwa kama mshirika wa hapa, lakini kwa habari ya wewe na Mungu wako ni hapo mtakapokutana wawili tu hapo. Hata ukimkuta Sabuni naye ana mambo yake, yaani naye ana mambo yake na Mungu wake. Kwa hiyo ukisubiri yeye atakusemea akusemee, kwa sababu kila mmoja atasimama peke yake. Tumeambiwa hata siku ya mwisho watakuta watu wawili wamelala, mimi na Joshua, afu ghafla Joshua hayupo. Yaani kwa nini Mungu asiseme tulikuwa mwili mmoja toka mwanzo kama tulivyoambiwa hapa? Kwa hiyo tunaondoka pamoja. Kila mmoja lazima ahakikishe kwamba anaitengeneza haki yake hapa duniani. Haki yako hapa itafute hapa duniani. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki. Sasa kama haki ya Mungu wewe uitaki, unataka kuishiishi, uwe na uhakika kabisa kwamba mbingu haikuhusu. Weka hapa, tusindikize kila Jumapili, tuongezee idadi, Mungu atakusaidia. Lakini nikutakie tu kwamba Mungu siku zote anamtaka mtu ambaye anasikiliza, na ili ufanye matendo ya kimungu ambayo yatakuwa na matokeo kwako. Nimesema kuna mambo matatu ya kuzingatia. Kwanza, kuwa msikivu. Kuwa msikivu na msikivu wa neno la Mungu, kama tulivyoambiwa, imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Kuwa msikivu, usiingie kanisani hapo mtu anakusemesha semesha stori za nje, utapitwa. Kuna wakati mimi binafsi, mimi nina matatizo. Mimi kawaida hata shuleni hata darasani huwaga nashindwa kukaa benchi benchi, sijui huwaga sisikiaji, napenda kumsikiliza mwalimu. Hata darasani napenda kukaa mbele. Hata tu nimeenda kwenye semina hivi ya kazi, natamani kukaa mbele. Yaani nahisi kuna kupita pita sana nyuma. Ingawaje kuna watu wako bright sana madarasani wanakaa benchi benchi. Yaani hao Mungu kawaumba kivyake. Kwa hiyo anayependa kukaa nyuma wala hana dhambi. Na uoga anapokea hivi ninavyozungumza hapa. Kuna mtu hapa kapitwa, kuna mtu kule kasikia. Na anakwenda kufanya. Lakini usikubali kwamba unakaa mahali. Kuna siku nilikaa nyuma pakawa panahubiriwa huku, nilichelewa siku ile, nikakaa nyuma. Yaani Mungu hata ningeulizwa siku ile hata na mchungaji tu kwamba leo nimepokea, ningeitikia, Mungu ndo angejua kabisa kwamba hapa leo sijui nilipitwa na nini, yani kuna vitu yani sijui nataka niangalie nini, sijui nataka nisikie nini. Lakini kama napitwa pitwa tu, nikajifunza kumbe mimi kule sio kwangu, sio site yangu. Mimi site yangu huku mbele ndio nitasikia, ndio nitafanya nini, yani huku mimi ndio nilivyoumbwa. Lakini mtu mwingine akikaa kule anasikia na mambo yanakwenda. Hata ukimhubiri leo kasikia nini, atakwambia alichosikia. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ili uwe msikivu kanisani, hakikisha kanisani hayupo mtu wa kuharibu atmosphere yako ya kusikia. Kuna watu wapo wametumwa tu na shetani kuja kuvuruga usikivu wako. Ndani ibada inaendelea, yeye anakusemesha semesha. Hata kusemesha wala sio Ibrania waliposema, wala sio Yakobo tuliposoma, wala sio Mwanzo. Anakusimulia mambo ya baada ya kanisa au jana ilikuwaje. Sio wakati wake. Huu ni wakati wa mtu anatakiwa kusikia. Imani yake ijengeke, anatakiwa asikie neno la Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa aachie masikio yake, hasa yale ya roho, apate kupokea kile ambacho kinatoka madhabahuni. Jambo la kwanza ni kusikia, nimesema, lakini neno la Kristo. Jambo la pili ni kuamini, kwamba amini neno la Mungu ya kwamba lile vile linavyosema ndivyo linavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ukiliamini, kama Mungu amesema amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Jina la Mungu wetu ni kuu sana. Lakini pima kama ukuu wa jina lake Mungu kaona sio mkuu sana kama ahadi alizozisema. Maana yake nini? Ya kwamba wewe usiwe na shaka juu ya ahadi ambazo Mungu ameziweka kwenye Biblia. Amini tu ahadi za Mungu zinasemaje na uzitendee kazi uone matokeo yake. Ya mwisho kabisa ndio kule kutenda ambako tumesema kunatokana na kule Yakobo. Yakobo ile 1:22-24 inasemaje? Hebu somee andiko letu la mwisho hilo. Yakobo 1:24 na 22 mpaka 24.
Nitasoma neno la Bwana. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsini zenu. Kwa sababu mtu ikiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake mara akasahau jinsi alivyo.
Amina. Biblia imetuambia habari ya msiwe wasikiaji tu wa neno, bali muwe watendaji. Unaposikia neno la Mungu na kuwa mtendaji, pale unaona matokeo yako mbeleni. Sauti inayotokana na matendo yako utaisikia. Nguvu inayotokana na matendo yako utaisikia. Akasema wewe ukisikiliza tu alafu ukaacha, hamna jambo lolote ambalo litakutokea. Lazima uchukue hatua ya kutenda kile ambacho neno la Mungu limesema, ndipo utakapoona matokeo. Akatoa mfano akasema, kwa mfano mtu anajiangalia kwenye kioo. Hata mimi asubuhi Nimejiangalia kwenye kioo alafu nimetoka. Kwa wale ambao ni wachoraji wazuri, nikisimama hapa mbele nikamwambia Rafaeli nichore, Rafaeli anaweza kanichora kama ni mchoraji, lakini ninavyojua yeye sio mchoraji. Kama ni mchoraji atanichora. Sasa Rafaeli yule yule anayenichora mimi kwa ustadi, ambao ukiona picha yangu unasema this is Jane wa Joshua. Yaani wewe unakubali picha ilivyokaa. Sasa toa ile picha yangu weka pembeni. Alafu mpe Rafaeli karatasi mwambie jichore mwenyewe. Hadi ujichore mwenyewe anahitaji picha yake. Hapo ndio ujue imani pasipo matendo ni sawa sawa unajiangalia kioo hivi alafu ukatoka ghafla umejisahau. Yaani hapa pakoje, nywele kama zimekaa vizuri mpaka sasa hivi sijui. Kama hapa nina nini sijui kwa sababu sina kioo tena sasa hivi. Nimeshasahau hata sura yangu yenyewe nimeisahau. Kama kuna mtu anakumbuka sura yake hapa tumpe karatasi ya chole ndio aone kwamba sura yako mwenyewe huijui. Kwa hiyo unatakiwa matendo yako yaonekane. Yaani imani yako wewe inakuwa ina nguvu kubwa kama utaruhusu matendo yafanyike kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yafanyike kupitia wewe. Kwa hiyo hayo mambo lazima kila mmoja azingatie ili afikie level hizi za kuhesabiwa haki kama walivyohesabiwa wakina Ibrahimu, walivyohesabiwa wakina Rahabu. Unahitaji kwanza uwe mtu ambaye ni msikivu sana wa neno la Mungu na alishika kusikia sana, unakuwa umeliamini lile neno la Mungu, alafu ulipoamini ukaenda ukatenda. Mimi nikasikia hapo kwamba tunatoa sadaka ya kumgusa Mungu, yaani sadaka inakutikisa wewe hadi Mungu. Kawaza kwanza siku ile sadaka ya kumtikisa Mungu, alafu lazima iwe imenitikisa kwanza na mimi. Unatoa hapo, nataka kujaribu hebu ni hii yote yangu vipi? Yaani nibakishe, yaani unaona kama nikitoa yote hapa nimetikisika hapa, lazima Mungu mwenyewe atakuwa anajua kabisa hapa nimejikaza. Mungu anaenda kutoa matokeo pale kwenye kujitikisa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kuonyesha matendo ya imani. Tenda, usisikilize tu hivi, utapitiwa na wakati na muda utakupita siku zote, hutaona matokeo. Utaimba umaskini Januari mpaka Disemba, utaimba udhaifu Januari mpaka Disemba. Kumbe kuna vitu alikuwa ufanye wewe hujafanya, unakaa tu ukaanza kuona Mungu wetu afanye, lakini Mungu wetu yeye anatenda. Kuna watu ambao wewe unaona Mungu afanye, kuna watu wamefanyiwa, lakini ukiweka level ya maisha yako na yeye yule mtu hayapo, kwa sababu unajua ana imani mpaka unaanza kuona ile unamwamini Mungu mpaka Mungu mwenyewe umempitiliza, kitu ambacho sio cha ukweli. Unahitaji tu kuwa na imani ili utende sawa sawa na Mungu anavyotaka, ndio imani yako itajulikana. Kwa matendo yenu tutawatambua. Kila mmoja tunamtambua hapa kwa matendo yake, sio kwa jina kwenye kitabu, sio kwa uongozi anaofanya ndani ya kanisa. Matendo yako yakoje? Kwa sababu kuna viongozi hapa ndani matendo yako hayatayafanya, lakini ndio viongozi. Wakati mwingine wanaendaenda tu kwa sababu ya ubinadamu, ila ubinadamu nao una mwisho wake. Ukiona kichefuchefu kinazidi sana, haufai, wewe kaa pembeni, acha watu wengine waendelee, ili kanisa na injili ya Kristo isiwe kazi ngumu sana kuihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kazi ya kuhubiri injili Yesu alipoitoa haikuwa adhabu sana kwa watu, watu walikuwa waifurahie injili. Lakini sasa hivi watu walikuwa wanaiogopa. Na WWK mwenyekiti leo katangaza kesho anaenda kuhubiri. Kitu kimoja ambacho nilikaa pale nikajiuliza nikasema kesho wengine tunaenda kazini alafu tunachelewa kurudi, lakini WWK kesho wanaenda kuhubiri. Mwenyekiti akasema tuendelee kuomba eneo, si kesho, si nafikiri kitu kama hicho. Sasa hajasema ni wapi, ambapo na mimi mwenyewe niliwaza nikasema hata kama nimechelewa, lakini nikijua nikitoka Usukumani nashuka Usukumani naunga kwenye ile timu. Lakini kuna watu ambao kesho ni kuhubiri na kuambia kesho, kesho hata nje hawatafagia, maana majirani wataona wapo na wao wanataka kuonekana hawapo, maana injili ya kesho wao hawataonekana. Kwa nini? Ushuhuda hawana. Na nikwambie, tukienda kuhubiri Usukumani, kama unakaa Usukumani huo na uhakika kabisa maisha yako pale kama hayaeleweki, tutatonywa tu. Yenyewe mnahubiri, lakini mlie naye sio mwenzenu. Kwa hiyo mkisikia habari ya injili injili, wengine watajitenga pembeni, lakini haya ndio matendo kwamba tujulikane sisi ni wa imani gani, tukahubiri injili kule. Bwana Yesu asifiwe. Watu waje huku wamjue Yesu, watu waje hapa wafurahie uzuri wa Yesu. Lakini mtu anaweza asije hapa kanisani kwa sababu tu hajaona nini kinamshawishi, nini kinamvuta. Hata kina Petro walifuatwa na watu wengi kwa sababu matendo yao wanafanya, injili yao ilikuwa ina nguvu, ina matokeo, watu wanawafuata. Lakini kama tumekaa tu hatuwahubiri wengine, tunajihubiria peke yetu kila siku. Siku nyingine kuna wageni hakuna. Jamani, kuna ambaye hajaokoka hapa? Watu wote wetu wameokoka. Kuingia hapa ndani sio kuokoka. Kuokoka ni jambo lingine. Kama hujamkiri Kristo Yesu, wewe hujaokoka. Na kama uishi maisha ya matendo ya imani kama haya, wewe bado hujaokoka. Kwa hiyo kanisa lako unashangaa, nani anataka kuokoka leo? Hayupo. Kesho Hatua. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote. Vijana, onyesheni imani yenu ya wokovu kwa namna ambavyo mnaishi huko mnakoishi. Tuko pamoja vijana? Huko mnakoishi matendo yenu yampendeze Mungu. Kule muwe na ushuhuda. Maana kuna wale zinafukua fukua chini, zinafukua fukua chini, tunaona moshi tu. Tukisubiri moto uwake tutaadhirika hapo. Tutaonekana waajabu. Au vijana wapo kila siku hapo. Na wakati mwingine tunasikia sikia, na kuna watoto wengine tunaishi nao majumbani mwetu tunawaficha. Na dhambi inaendelea. Mungu anakutazama. Kumbukeni kabisa Eli alihukumiwaje kwa kushindwa kuwaonya watoto wake. Kama mtoto wako huwezi kumfundisha, unamficha kwenye dhambi. Anaendelea kutenda dhambi, humkemei. Anafanya mambo yasiyofaa, humkemei. Umekaa tu kimya, unajua mbingu ya mtu binafsi. Wewe kama mzazi, huyo uliyemleta duniani utadaiwa. Ndio maana kuna vijana wadogo wako huku yanayofukuta siyajui, lakini naweza nikasema akawa tahadhari, mtu akarudi nyuma. Kuna watu wako huku hawana hata nyumba, lakini hivi ninavyoongea wanamiliki funguo za nyumba. Sijakuhukumu bado, maana sikujui. Ila kama funguo sio za kwako rudisha, maana sio za kwako na nyumba sio ya kwako. Kwa hiyo nikuombe tu, kama uko hapa ndani unaishi na dhambi, eti kuna mwanaume ana nyumba yake amekupa funguo ushike uende kufanya usafi wewe kama usigeli wake na hajakuoa, rudisha hiyo funguo. Huo ndio moshi unafuka. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni moshi unafuka. Moto ukiwaka tunakuweka nje, kwa sababu kesi yako itakuja pale pale kwamba wewe una nyumba, unaendaje kufua, unaendaje kufagia nyumba, unaendaje wewe kumsafishia mtu nyumba? Mwingine anaenda mbali zaidi, anajipangia na muda wa kulala, nitalala saa 5 mpaka saa 8 alafu nitatoka. Aisee, mambo ya ajabu sana. Sasa simjui ni mtu gani, lakini kama yapo kutoka madhabahuni hapa ninaposema huyu mtu najua ataenda kulia kwa toba pekee kwa Mungu wake, na funguo atarudisha, hapo atamwambia usinijue. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama hujasikia, sikio la kufa lisikii dawa, lakini imani yako naijenga upya kwa kusikia neno la Mungu. Rudisha funguo ya watu, alafu baki kuwa kijana msafi, tumikie Mungu vizuri, wala usimtumikie Mungu huku unaungaunga kwamba unaenda huku unaenda huku unaenda huku unaenda huku. Mchungaji alisema hata Muislamu anataka kula nguruwe, anakula nguruwe aliyenona. Yaani unakula nguruwe mgonjwa mgonjwa. Yaani kwanza dhambi, alafu unakula aliye mgonjwa. Kula aliyenona. Na wewe ukitaka kuanguka dhambini, anguka, yaani mtu akutazama aseme, "Hey, yule kaanguka dhambini, kaamua kwenda motoni, lakini duniani hapa hafaidi." Sasa wewe unaanguka duniani unateseka, alafu na mbingu haikuhusu, sasa una faida gani? Wewe kuwa kama Muislamu, kula nguruwe aliyenona. Piga dhambi sana, aliye mtakatifu azidi kujitakasa, na yule mtende dhambi atende dhambi. Kwa sababu hukumu ni moja, hakuna hukumu nyingi nyingi, wewe ulifanya kidogo, wewe ulifanya nini? Neno la Mungu limetoka hapa, sio kwa maelekezo ya mtu yoyote. Nimesema nikiwa madhabahuni, wewe mwenye funguo ya watu rudisha. Amina. Twende mbinguni kwa pamoja, twende mbinguni sawa sawa na neno la Mungu, tuishi maisha ya haki hapa duniani, kwa sababu hata Ibrahimu alikuwa duniani hapa, Rahabu naye alikuwa duniani, ukahaba wote alifanyia duniani, ghafla akabadilika akiwa duniani hapa hapa akawa mwenye haki. Wewe unashindaje kuishi maisha ya haki duniani? Mungu awabariki watu wa Mungu, naomba niishie. Naomba nimshukuru Bwana Yesu, alafu nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Mungu katika jina la Yesu.